Stima ndio hiyo hakuna. Hospitali ndio hiyo. Na ameshindwa hata kuongelesha hata madaktari peke yake. Ati yeye na yeye anajifanya kama yeye ni mtu mwerevu. Mwerevu, uwerevu yake ni ya wapi? Hakuna kuongelesha nje, hakuna kuongelesha hata watu ya health, hakuna kufanya chochote. Hiyo jamaa nataka nimwambie yeye akili yako iko chini sana. Na anastahili kutafuta wale wenye wako na akili spare ya kupeleka nchi mbele ili tusiwe tunahangaika. Sio ati kupiga piga watu transfer kutoka treasury, kutoka wapi, wengine wanasukuma. Kwani hii serikali bwana ni yake? Kwani hajui serikali ni yetu sisi wote? Hii si serikali ya Kiptis peke yake. Hii ni serikali ya Baringo County bwana. Na nataka kumuoni yeye ya kwamba asipojaribu kudeliver, definitely sisi tukiwa wananchi wa Baringo tutamfukuza yeye kwa haraka sana kwa hiyo ofisi. Kwa sababu hatuwezi tukahangaika. Hatuwezi tukahangaika. Hatuwezi tukawa tunaambia oh, procurement iko na shida, oh, contracts yote inapelekwa wakati tumeapply inaanza kusema ati oh, imetupiliwa mbali, iko na kasoro. Kasoro gani tangu 2017 mpaka saa hii? Kasoro gani? Iko wapi? Shida iko wapi? Kama akili ni kidogo, atafute wale wako na akili timamu. Si ati tunakuja kusukuma sukuma saa yote. Kwa hivyo nataka kuwarn yeye ya kwamba awache kucheza cheza na vijana wetu na watoto wetu wa Baringo County. Sio saa yote tu kazi yake ni kusema ho fulani hastahili kukua hapa, ho fulani hastahili kukua hapa. Kwani sisi hatuna contractors ya kutosha? Kwani sisi hatuna viongozi vijana wetu wenye wamesoma ya kutosha? Ndio anaenda kuleta watu kutoka Sabaot, ndio anaenda kuleta watu kutoka Baringo County, Nakuru County. We are fed up with this man bwana. Otherwise mimi nataka niseme mpaka hapo, na nikienda kwa ile national politics. Nataka nieleze watu wa Tanga Tanga. Watu wa Tanga Tanga sasa wamepata majuto ya kutosha. Wametangatanga, wametangatanga left right kusumbua rais, na mpaka Maraga mwenyewe ameanza sasa kuandikia rais barua ya kumwambia ajaribu kudissolve parliament, na kutoka sasa tunangojea tu rais ndio tupate kuita hawa waliokuwa waheshimiwa, akina Kiptis, wakina Cheptumo na wengine wengi, wakuje nyumbani tulimane, tuone nani atarudi huko. Wakuje na watapoteza hiyo loan yenye wako nayo. Wakuje, na tunaomba rais ajaribu kufuata tu vile Maraga amesema, ili tupate kuonana na hawa, kwa sababu tayari Tanga Tanga hakuna kitu wenye wameonyesha katika hii dunia ya Kenya hii. Kazi yao tu ni kuchokosa matusi, kazi yao ni kuchokosa rais, kazi yao ni kuongea maneno matope kila mwaka. Na sasa wamepata majuto. Na sisi, mimi nataka kupongeza Maraga kwa kukua mwerevu. Hii Kenya ni yetu sisi wote, si ati ni ya wanaume peke yake, hata wamama wanastahili kuwakilishwa. So tuta gender rule haitawezekana kufanya kulingana na katiba ya sasa. Mpaka sasa tuhakikishe wamekuja nyumbani, tuunde serikali ingine ile wataenda sasa kuongeza tuta gender rule. Ndio tutakapofika 2022 tutachagua viongozi wenye wakina mama wako, wanaume wako, na Kenya inaenda mbele. Kwa hivyo mpaka hapo mimi nataka niwachie hapo na niseme shukrani kwa nyinyi wote. Asanteni na Mungu awabariki.